Ni kwamba kwa muda mrefu Yanga haijapata mlinzi sahihi eneo la upande wa kushoto tangu kuondoka kwa Gadiel Michael mwaka 2019 kwenda Simba. Walinzi waliowahi kupita eneo hilo ni Jafar Mohamed, Adeyum Saleh, Yasini Mustafa na Bryson Raphael, ila wameshindwa kufikia kiwango cha Gadiel Michael. Kibwana Shomari amekuwa akicheza eneo hilo kwa misimu miwili, lakini hajawa vizuri wakati timu inapohitaji kushambulia kwa kuwa mguu anaotumia sio rafiki kwake. Hata Lomalisa naye amekuwa uchochoro. Yanga kama inahitaji mbadala wa muda mrefu waende Azam wakagonge hodi kuiulizia saini ya bwana mdogo Pasco Msindo. Nadhani huyu atatibu tatizo la Yanga upande wa kushoto. Nje ya huyo kuna Hans Masud wa KMC, Abubakar Ngalema wa Dodoma Jiji, Yahaya Begu wa Geita Gold na Miraji Hassan wa Coastal Union. Nadhani Yanga pia wamekuwa wakipata tatizo hilo ambalo pia hata habari inatueleza hapo, na endapo akifanikiwa kufanya hivyo basi mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye amekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia kuachia comment hapo chini. Naam, tufahamu kwamba tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu, lakini nakukumbusha Talent TV, everyone has talent. Ciao.